The Love Corner, kisiwa cha mahusiano.
Watulie kwa sababu magonjwa ni mengi.
Tulia.
Wabaki njia kuu.
Jim Safi 01 maji yameloa, na leo niko kwenye Love Corner, kipindi cha mahusiano bana. Ukiniona mimi kama umeachwa bana, hebu ni cheki chap. Niko na sister yangu hapa mrembo mzuri. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Nimekumiss.
Nimekumiss pia mdogo wangu.
Vipi lakini?
Safi tu.
Maisha yanaendaje?
Safi.
Unaingiza shilingi ngapi?
Hiyo siri.
Hiyo siri. Naona ng'aa
Kawaida tu.
au anafanya kazi?
Kawaida.
Simu na mpenzi wako kipi cha muhimu?
Mpenzi wangu.
Kwa nini mpenzi wako?
Sana mpenda.
So nampenda. Sawa, mimi na swali hapa ambalo linahusu mahusiano.
Okay.
Swali langu lasema ni sawa kuyaamini machozi ya mwanamke ambaye amemvulia mwanaume mwingine nguo au kumchiti bwanake?
Si sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke akichiti, achiti kwa bahati mbaya. Akichiti anaondoka na hisia. Ni tofauti na mwanaume. Mwanaume ana uwezo wa kuchiti na bado akawa na hisia na mpenzi wake. Ila mwanamke akichiti anakuwa ameondoka na hisia na sio jambo la siku moja.
Saa kwako wewe ikoje? Labda ushawahi kuchiti
No comment.
ambayo uko naye?
No comment.
Vyote no comment. Sawa, unamwambiaje yule ambaye uko naye labda kwenye mahusiano yako?
Nampenda.
Unampenda. Lingine?
Nampenda, namwombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na amjalie pesa zaidi na zaidi.
Sawa, washauri wale wadada ambao wanapenda sana kuchiti mabwana zao.
Watulie kwa sababu magonjwa ni mengi.
Watulie.
Wabaki njia kuu.
Baki njia kuu. Wewe uko njia kuu. Sawa, bye.
Bye.
Yeah, hii ni Love Corner kwako Jim Safi 01. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama hapo chini. Nitamtagi dada yangu hapo chini kama umempenda jamani. Huyu hapo.